Na mpompo tu kienyeji, mnaomba tu kazi kienyeji. Yani unaomba hauendi na Mungu kazini, unaomba kazi tu kienyeji, unapata, unaanza kuishi kawaida. Unadhani au watu wengine ambao ni marafiki zako kazini, unadhani na wenyewe wanaishi kawaida. Nisikilize nikwambie, wanacheka na wewe pale kwenye lunch time, wanazungumza na wewe tu pale kwenye majukumu ya kazi. Wanapotoka wanaenda kwenye madhabahu zao, manake hawataki nafasi yako uendelee kubaki wewe, wana mpango wa kukutoa hapo. Sasa wewe utaendelea tu kucheka wakati wenzako wanazama kwenye madhabahu zao, wewe unaangalia tamthilia ya Kikorea. Wakati wenzako hawalali, wanaenda kwa waganga ili wakuharibie kwenye biashara yako, wewe uko busy unabadilisha episode ya movie, episode, episode, episode. Uko busy, you don't hausomi Biblia, mwana wa Mungu. Sio ratiba za kufunga haupo, ratiba za maombi haupo, na unategemea ushindi kwenye maisha yako. Unatokea wapi? Kitu ambacho kinamwakilisha Mungu na kinawakilisha uwepo wa Mungu ni madhabahu. Hakuna madhabahu, tunachoamini ni kwamba hakuna Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia yote, utaona watumishi mbalimbali, mitume, manabii, watu mbalimbali kwenye Biblia wamekuwa wakijenga madhabahu. Wanajenga madhabahu wakimtafuta Mungu, au wanajenga madhabahu baada ya kutokewa na Mungu mahali fulani. Wanatambua, oh, kumbe hapa ni lango la Mungu, kumbe hapa Mungu yupo, kumbe hapa Mungu. Na wengine wamekuwa wakijenga madhabahu alafu Mungu anadhihirisha uwezo wake. Nenda kasome kwa habari za Nuhu, alijenga madhabahu alafu Mungu ndo akatangaza ahadi. Lakini ukisoma kwa habari za Yakobo mpaka anabadilishwa jina, alimuona Mungu ndipo akajenga madhabahu. Manake madhabahu ni kiwakilishi cha Mungu hapa duniani, ni mahali panapomwakilisha Mungu na uwepo wake hapa duniani. Ndo kitu ambacho tunakizungumza. Mtu wa Mungu, tupo kwenye nyakati ambazo hatuhitaji sana mambo ya kimungu kubembelezana. Nikisema hivyo unanielewa. Tupo kwenye majira ambayo shetani anafanya kazi kwa spidi kubwa sana, lakini pia Mungu yuko serious, anawaangalia watu walio serious, anafanya nao kazi. Hatupo kwenye nyakati, nadhani hizi ni nyakati ambazo zilikuwa za nyuma sana. Kwa sasa hatupo kwenye nyakati za zile kupakana mafuta, kubembelezana sana kwenye mambo ya kiroho, ile kubembelezana sana. Tukisema tunamtafuta Mungu kwa njia fulani, we mean it, na ni lazima tufanye hivyo. Tukisema tunakomaa kumuhitaji Mungu kwenye mazingira fulani, tunakomaa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu akusaidie sana uweze kuelewa. Ukibaki kwenye mazingira ya kuendelea kubembelezwa na kupewa chakula chepesi kama mtoto mdogo, wengi sana ndo maana mmepotea hata sasa hivi. Badala ya kukomaa kujua kuomba, unatamani sana kutafuta plan B za maombi, na wakati Biblia inasema hakuna plan B za maombi. Badala ya kukomaa zaidi kufunga, unatafuta plan B ya mfungo. Badala ya kukomaa kumtolea Mungu sadaka, unatafuta plan B. We ni mtu ambaye unatafuta plan B ya kanuni za kwenye Biblia. Ndio maana wengi mnaangukia pabaya. Mimi sisemi mmeangukia wapi, lakini nyie mnajua mahali ambapo mmejikuta mmeangukia. Mmeanguka kwenye mikono ya wanyang'anyi, mmeanguka kwenye mikono ya wasiostahili kwa sababu ya kujidekeza na kuchukulia kawaida mambo ya kiroho. Nilikusomea kwenye ibada iliyopita, nadhani nilikwambia tangu siku za Yohana Mbatizaji, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na Biblia inasema wenye nguvu ndo wanaoteka. So madhabahu ni somo, kuna namna lina ugumu wake ukichukulia kawaida, lakini pia lina umuhimu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu nilichokwambia ni kwamba madhabahu inamwakilisha Mungu hapa duniani. Alichokifanya Eliya mbele ya wale waganga wachawi, wale miungu Baali, alichokifanya Eliya, alijenga madhabahu. Maana yake alimtengenezea Mungu mazingira, alimtengenezea Mungu mazingira, uwepo. Na ndio maana wote tunafahamu kilichotokea. Mimi na wewe tunafahamu kilichotokea baada ya kujenga madhabahu na kumuita Mungu. Mungu asingeshuka mahali hakuna madhabahu. Jitahidi kuelewa ninachokusaidia hapa. Maanake Mungu anashuka mahali aidha penye madhabahu au anapotaka pajengwe madhabahu. Na kama nilivyokuambia, madhabahu imebeba package ya vitu vya siri sana. Madhabahu usiichukulie kawaida, kwa sababu ni mahali panapomwakilisha Mungu. Manake pamebeba siri nyingi sana za Mungu. Pamebeba siri nyingi za Mungu. Na kati ya siri ambayo imebebwa na madhabahu ni jina la Mungu ambalo nilikwambia kwenye ibada kadhaa zilizopita, jina la Mungu ambalo anajitambulisha kwenye madhabahu, na ni jina ambalo ukilitaja things happen. Lakini hatulitaji tu kienyeji, like tukiwa sokoni, hatulitaji tu like tukiwa huko au makorokoro yetu tunaendelea nayo. No, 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 no. Lina mahala pake, lina utaratibu wake.
Na nilikwambia nitakufundisha kwa habari ya hili jina. I do remember that. Ninaikumbuka hiyo. Na nitakupeleka tu kwa sababu ni package ambayo inapatikana ndani ya somo la madhabahu. So nitahakikisha ninaifikia hiyo nafasi ya kukueleza kwa habari ya hilo jina ambalo Mungu mwenyewe analiprefer. Mungu mwenyewe alilitamka aitwe hivyo na akatoa sheria kabisa, naomba niitwe hivi. Manake nikiitwa hivi mimi nitakuwa Mungu kwao. Manake ana stand, anasimama mbele yako na ana provide kila kinachohitajika kwenye maisha yako. So tutafika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika huko. Nataka kwa dakika ambazo tutakuwa nazo hapa nijaribu kukupa maandiko ni mengi kwa kweli, na nitajitahidi sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu kukupitisha kwenye maeneo tu ambayo tutapata msaada wa kuyapitia ili tuweze kuvuka. Nataka nikuonyeshe kwa habari ya urithi wa madhabahu. Madhabahu ina nguvu, watu wa Mungu. Madhabahu ina nguvu yoyote ile, aidha madhabahu ya giza au madhabahu ya nuru. Madhabahu zina nguvu kwa sababu zinapewa nguvu na kilichopo nyuma ya hiyo madhabahu. Madhabahu kama madhabahu peke yake tupu haina kitu, lakini kilichopo nyuma ya hiyo madhabahu ndio huwa kinaleta nguvu kwenye hiyo madhabahu. Sasa inategemea nyuma ya hiyo madhabahu yupo nani? Yupo Mungu tunayemwabudu aliumba mbingu na nchi, au yupo shetani ibilisi? Bwana Yesu asifiwe. Manake na yeye ana nguvu zake za uharibifu, ana nguvu zake za kuangamiza. Ndio maana madhabahu zake zote ni kwa ajili ya kuteketeza na kuangamiza. Hakuna jema kwenye madhabahu ya giza. Hakuna, listen to me, hakuna jema kwenye madhabahu za giza. Hata kama ukienda kutafuta kitu chema na ukadhani unapata kitu chema, listen, hakuna jema kwenye madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza imebeba uharibifu. Mwanzoni unaweza ukaona kama umetajirika, kama umefanikiwa, kama unaendelea vizuri, but I'm telling you, madhabahu ya giza imebeba uharibifu mkubwa sana. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinaachiliwa vya kurithi kutoka kwenye madhabahu, kutoka kwenye madhabahu. Madhabahu inaweza ikakupatia urithi wa baraka, urithi wa baraka, lakini pia madhabahu inaweza ikakupatia urithi wa laana. Okay, ninachomaanisha ni kwamba baraka na laana zipo ndani ya madhabahu. Zipo ndani ya madhabahu. Na niligo deeper kwenye somo lililopita nikajaribu kukueleza ya kwamba ili madhabahu ifanye kazi kwenye maisha yako haitegemei tu yule ambaye yuko nyuma ya madhabahu, inategemea respond yako. Sasa hapa naenda kwenye chakula kigumu kidogo. Naenda kwenye watu. Jitahidi sasa kupandisha uelewa wako. Jitahidi kupandisha, kuna mahali navuka. Kuna mahali navuka. Kuna mahali navuka. Iko hivi. Nguvu ya madhabahu kwenye maisha ya mtu, nguvu ya madhabahu kwenye maisha yako haitegemei tu yule aliye nyuma ya madhabahu, lakini pia inategemea yule anaye respond mbele ya madhabahu. Okay. Natamani sana kuendelea kuliweka hili kwa urahisi. Mungu wa madhabahu bado anaweza akashindwa kukusaidia kutokana na respond yako kwenye madhabahu. Okay. Huko huko tutaenda sawa. Kila madhabahu ina sheria zake. Kila madhabahu ina taratibu zake. Ndio maana kuna mahali Mungu anajaribu kutoa maelekezo, anaambia vua viatu mahali hapa patakatifu, fanya hiki, fanya, nenda hivi, sogea hapa. Pale ukiangalia Abraham vile ambavyo anajaribu kwenda peke yake yeye na sadaka ambaye ndo mwanae, anawaacha wale wafanyakazi mbali. Yani kuna maelekezo kwamba utasogea hapa, hautakuja na watu, utafanya hivi, Musa alitengwa akaenda kule peke yake. Kila madhabahu ina taratibu zake, kila madhabahu ina sheria zake. Sasa mtihani unakuja pale ambapo ni kweli kabisa unaamini kwa habari ya madhabahu labda ya siri za Biblia, lakini unaposhindwa kuipa heshima na kufuata taratibu za madhabahu, hii madhabahu haitakusaidia kitu. Na si tu haitakusaidia kitu, unaweza ukajitengenezea laana kwenye maisha yako. Nadhani niligusia kidogo na nikasema nitakuja kufundisha kwa habari ya namna ambavyo unatakiwa kuiheshimu madhabahu, namna unatakiwa kuiheshimu madhabahu. Ni tutaendelea kufundisha zaidi. Lakini unaposhindwa kuheshimu kile ambacho kinapatikana kwenye madhabahu kama maelekezo, manake umeenda kinyume na utaratibu wa madhabahu. Na kama umeenda kinyume na utaratibu wa madhabahu, manake usitegemee wala usitarajie kile ambacho unakitaka kwenye madhabahu kutimia kwenye maisha yako. Hata kama madhabahu unayoiamini ni ya Mungu huyu anayeishi tunayemjua. Once umeshindwa kufuata maelekezo na taratibu za kwenye madhabahu, haijalishi huyu Mungu ana uwezo kiasi gani, there is no help there. Hakuna msaada kwenye hilo eneo. Ni chakula kigumu kwa watu ambao wanataka mabadiliko na watu wanaotaka kukua na kuongezeka. Manake kumbe nikusaidie kitu, matokeo Matokeo ya madhabahu yanategemea na namna unavyojitoa kwenye hiyo madhabahu, namna unavyojiambatanisha kwenye hiyo madhabahu. Kuna mtu ananielewa? Namna ambavyo unajiungamanisha kwenye hiyo madhabahu. Ukifanya hivyo, surely utayaona matokeo unayoyategemea kwenye madhabahu. Nisikilize nikwambie kitu. Ni jambo jema sana na ni vizuri sana kumheshimu mtumishi wa madhabahu. Ni vizuri sana kuniheshimu kama kuhani wa madhabahu. Ni vizuri sana kumheshimu mchungaji wako kama kuhani wa madhabahu. Lakini ni vizuri zaidi kuiheshimu madhabahu ambayo Mungu ameiweka na akamweka huyo kuhani kwenye hiyo madhabahu. Inawapita watu wengi sana hii, sijajua na kusaidiaje. Baraka na laana zimebebwa ndani ya madhabahu. Natamani niangalie kitabu cha Hesabu sura ya 23. Kuna kitu nijaribu kukiangalia hapa, kitabu cha Hesabu sura ya 23. Ukipata muda unaweza ukasoma mstari wote kuanzia mstari wa kwanza sura yote, habari za Balaam na Balaki, kama kuna watu wanafahamu. Ni maandiko mengi sasa, natamani tu nijaribu kurukaruka kidogo, itakusaidia. Kwanza tukianza na mstari wa kwanza, Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, niandalie hapa ng'ombe waume 7. Yani hapa ni sadaka sasa za kwenye hiyo madhabahu. Biblia inasema akamchukua mpaka shamba la Sofim hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa 15 akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Najaribu kukuonyesha tu, huu ni mstari mmoja kati ya mistari mingi sana. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo madhabahu inasimama kama kiwakilishi cha Mungu, namna ambavyo wenzetu walikuwa wanajenga madhabahu na wanatengeneza mazingira ya kuzungumza na Mungu, ya kuonana na Mungu, ama Mungu kuachilia majibu ya maswali yao na majibu ya maombi yao. Lakini kwa sasa tupo kwenye nyakati ambazo watu, swala la madhabahu limekuwa mtihani mkubwa sana kwao kuheshimu. Mtu yuko radhi amheshimu tu mtumishi, lakini sio madhabahu. Wanaweza wakadharau sana madhabahu. Unashindwa kuelewa kwamba hata neno la mtumishi linatoka madhabahuni na linaachiliwa madhabahuni kwa ajili ya watu wa madhabahuni. Siku utakapokuja kuelewa nguvu ya madhabahu itakusaidia sana, kwa sababu madhabahu inakubeba, madhabahu inatembea na wewe, madhabahu inakukava, madhabahu inakulinda, madhabahu inakutetea, madhabahu inasimama na wewe. Kwa sababu adui anayekuja kwenye maisha yako, nisikilize nikwambie, ametumia madhabahu ya giza kukupata, na anapokuja anakuja kupambana na madhabahu endapo utakuwa connected na madhabahu. Sasa imagine hauna ulinzi wa kimadhabahu alafu unapambana na madhabahu ya giza. Ukweli ni kwamba hautachukua round. Na kuna watu wengi sana tumewapoteza kwenye biashara. Nakwambia ukweli, vitu vya ndani sana hivi. Kuna watu wengi kwenye biashara tumewapoteza kwa sababu walidhani wanapambana na mtu, kumbe walikuwa wanapambana na madhabahu za giza. Yaani mtu tu anakuja, unashindana naye kwenye biashara, mnaingia kwenye maugomvi, kwenye mafarakano, unadhani tu napambana tu na yule bosi, napambana tu na yule jamaa, ni mfanyabiashara mwenzangu na mimi nitamuonyesha, alafu hauna backup. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie, tumewapoteza watu wengi sana. Tumewapoteza. Last time nilikufundisha kwa habari ya yule ndugu ambaye alipandishwa cheo kazini alafu akaparalyze. Na hizi ni habari za kweli. Kapandishwa cheo kazini akaparalyze. Akwenda kazini miezi kadhaa mpaka ikafika mahali wakamreplace. Ikabidi akae mwingine kwenye kile kiti kwa sababu ni kiti cha maamuzi na kazi zinatakiwa ziendelee. Manake alishindwa kuelewa kwamba anahitaji ulinzi wa kimadhabahu kwa sababu ameingia kwenye awamu nyingine ambayo akakuta kuna watu wengi sana wanagombea hicho kiti pale ofisini na wanatumia madhabahu za giza kwa ajili ya kuleta maangamizo na mashambulizi ofisini. Sasa ndugu hapa amepandishwa cheo bila backup yoyote ya kimadhabahu, akaingia kienyeji, amekalia kiti akaparalyze, karudishwa nyumbani miezi kadhaa, amekaa karibia mwaka, sijui miezi mingi sana. Imefika mahali ofisi imeweka mtu mwingine pale ili kazi ziendelee. Kwa hiyo you have to be careful. Kuna uwezekano mkubwa sana tukakupoteza kama utaendelea kupambana na watu. Nadhani unapambana na watu, kumbe unapambana na madhabahu ambazo zimewatanguliza hao watu kupambana na wewe, lakini behind kuna madhabahu. Kwa hiyo wanapotamka wao hawatamki wao, ni madhabahu inatamka. Nisikilize nikwambie kitu itakusaidia. Ndio maana mara zote tunasema maneno pia yana nguvu kubwa sana, kwa sababu maneno hayatoki tu kwenye kinywa. Kwa nini neno la Mungu linasema mtakula matunda ya vinywa vyenu? Manake kile unachokitamka ndo kile ambacho unakiishi na ndo kile ambacho kitatokea. Waswahili wanasema aliwazalo na analo litamka mjinga ndo litakalotokea. Manake usije ukadhani tu kuna mtu anazungumza tu kienyeji kikawaida. No, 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 no. Kuna nguvu nyuma yake, na sio nguvu ya kawaida, nguvu ya madhabahu.
Ya giza. Mtu anapokuambia na tuone kama utaingia kwenye ndoa, usichukulie masiara. Mtu anapokuambia tuone sasa kama utadumu kwenye hiyo ndoa, usichukulie masiara. Mtu anapokuambia tuone kama utapata kazi, nenda, nenda tuone. Kuna wengine mafarakano yametokea kwenye mahusiano, na hizi kesi nimejikuta nazipokea nyingi sana madhabahuni. Mnaingia kwenye mafarakano kwenye mahusiano yenu, mmoja tu anamwambia sasa nenda tuone kama utaendelea kwenye mahusiano yote na utabaki hivyo hivyo, tuone kama utapata uzao. Maneno mengi yamekuwa yakitamkwa and you take, unachukulia so simple, so simple, very simple. Nisikilize nikwambie,
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso kwangu, niondole kilio kwangu, siwezi bila yako wewe Bwana, anza nami. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso